Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na maoni ya mashabiki mbalimbali, mashabiki wa Zari The Boss Lady na mashabiki wa Hamisa Mobetto kwa kile ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii baada tu ya Hamisa Mobetto kusemekana amechukua mme wa mtu. Sasa timu Zari wameibuka na ya kwao baada tu ya issue hii kuendelea kutrendi sana katika mitandao ya kijamii, huku wengine wakisema wakienda mbali kabisa na kusema kwamba Hamisa ni kawaida yake kuchukua waume za watu. Sasa hebu acha tupitie maoni hayo, wamezungumza nini kwenye viwanja vya komenti baada tu ya issue hii kuendelea kutrendi sana katika mitandao ya kijamii. Kama huyu hapa, yeye alikuja akaandika maoni yake safi kabisa akisema kwamba mchungeni mwizi basi asije akapita na mabwana zetu. Oh, hehe, unaambiwa tumchunge Hamisa Mobetto asije kupita na mabwana zetu. Lakini huyu hapa Mzali Nation akasema kawaida yake huyu kupita na mabwana za watu, wakaweka emoji za kucheka kinoma noma. Lakini huyu hapa nye Hamisa huyu huyu au Hamisa mwingine, kumbe alikuwa anatamba na kujidai eti nimemwandalia chai mpenzi wangu, kumbe anadunda na mume wa mtu. Lakini huyu hapa akaja akaweka emoji za kucheka akasema kwamba anacheka kama mazuri, akaweka emoji tena za kucheka na anakwambia anacheka kama mazuri. Lakini huyu akaanza kwa emoji za kucheka akasema kawaida kawaida sana kuchukua waume za watu. Yaani hili ni swala la kawaida, ni swala ambalo limezoeleka kwa watu mbalimbali kwamba ni kuchukua mume wa mtu, mambo yanaenda fresh tu. Huyu hapa yeye akaja akasema ya kwamba hivi Hamisa ana shida gani, lakini kila muda kila saa yeye ni kuchukua waume za watu. Kesi hizo zimekuwa too much sana kwa Hamisa Mobetto. Unaambiwa kesi za kuchukua waume za watu Hamisa Mobetto zimekuwa too much kinoma noma. Kwa hiyo ni swala ambalo watu hawapendezwi nalo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hakuna mpenzi utakayemkuta hana historia tena kwa umri wa huyo shemeji. Ni lazima awe na historia nyuma. Lazima ni alizana wangapi, kaacha wangapi. Cha msingi Hamisa afumbe macho na atazame mbele, asichokonoe ya nyuma yatamtesa. Unaambiwa mwanaume kama wa Hamisa Mobetto, yani shemeji yetu Kevin Sowax, usitegemee utamkuta hana mpenzi, usitegemee utamkuta sijui nini nini. Ni lazima awe na historia nyuma yake, yani background ya maisha yake lazima iwepo. Unaambiwa utasikia, utakuta labda amezaa na wanawake wangapi, labda utakuta ametembea na wanawake wangapi. Kwa hiyo hicho kitu Hamisa Mobetto, kitu cha msingi kabisa cha kufanya, kitu cha msingi kabisa ambacho anatakiwa afanye Hamisa Mobetto basi ni kufumba macho na kutazama mbele kule ambako yeye anatakiwa kwenda na mpenzi wake, na akiamua kuchokonoa ya nyuma basi yatamtesa kinoma noma. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kama dada yake, je, acha ushamba. Acha ushamba huo jamani. Je, kama ni dada yake mna uhakika gani kwamba huyo ni mpenzi wa Hamisa? Huyo alikuwa ni mme wa Kevin Sowax. Lakini huyu hapa akasema kwamba yo sio muda, Hamisa mwenyewe sasa kazi ni kwake, kazi yake ndio hiyo tu, atakalia kudanga. Mimi niliwahi kusema hapa kuwa Kevin Sowax ana mke, hata ukitazama kidole chake kina pete, lakini watu walinitukana kinoma noma. Sasa yako wapi haya jamani? Lakini huyu akaja akaandika maoni yake akasema kwamba kwani Hamisa alisema kamkuta bikira mpaka mwanze kuongelea na maiksi zake. Kwani Hamisa unaambiwa aliwahi kusema sehemu kwamba Kevin Sowax ambaye ni nyonga mkali yeni wake aliwahi kumkuta ni bikira au la hasha. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Hamisa hana cha kupoteza, kwani hakujua kuwa anamdangia tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba anapenda macho ya Kichina huyo.
Lakini du, wanaume waliotongozwa ni wangapi jamani? Mwacheni mtu enjoy na maisha yake, kwani kuolewa mke wa pili yeye ndo atakuwa wa kwanza. Hamisa dada yangu, enjoy maisha. Haya ni maneno ya wakosoaji tu. Unaambiwa Hamisa, endelea kuenjoy maisha. Haya ni maneno ya wakosa kazi, haya ni maneno ya watu ambao wana wivu na maisha yako. Kwa hiyo cha msingi na kikubwa zaidi, wewe enjoy maisha yako na mpenzi wako. Hata Mobeto alikuwa na mpenzi, acha cha ajabu nini hapo? Naambiwa hata Hamisa Mobeto alikuwa na mpenzi, ambacho ni cha ajabu hapo. Nashangaa nini? Hii dunia inashangaza. Kwa hiyo mlikuwa mnajua bikra au kwani Hamisa kalala na wangapi? Roho mbaya kweli kweli. Dunia hii inashangaza kinomanoma, kwani Hamisa alijua, mlijua nyie huyu ni bikra au la hasha? Kwani Hamisa Mobeto amelala na wanaume wangapi? Mbona yeye amzungumzi? Maoni ni mengi sana, mabishano ni makali kati ya timu Zari na timu Hamisa mwana wa Mobeto. Sasa hebu naandika maoni yako. Je, unazungumziaje situation hii ambayo imetokea kwa Hamisa Mobeto? Ni kwamba inasemekana kwa mujibu ya wa picha ambazo zinaendelea kutrend sana katika mitandao ya kijamii kwamba inasemekana Hamisa bana, inasemekana mume wa Hamisa ambaye ni mpenzi wa Hamisa ana mke mwingine. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.